Unajua kulikuwa kipindi ambacho watu walikuwa wanaongea Mayele mchoyo, hataki kuleta pasi, anataka kufunga mwenyewe, anapenda sifa.
Yes. Sahihi.
Unaona vitu vyote nilikuwa naviona tu. Unajua kuna maamuzi mengine shama nimekuona kabisa. Yeah, nakataa kukupa. Mimi sipendi fujo au mambo mengi tokea kwamba Fiston alifanya hivi, hapana. Tunaona mimi nimefika Tanzania, watu wamenipokea vizuri, nimeishi nao kwa upendo, viongozi, wachezaji, benchi la ufundi, tulikuwa naishi kama familia. Hata leo naondoka Yanga, sisi kuondoka kwa fujo au kwa kelele, unaelewa? Yani msimu uliopita ni mechi ya Ngao ya Jamii, mechi ya Simba na Yanga, ile nilifunga amna.
Ya Simba ambao wameshinda goli 2.
Msimu uliopita ile mechi ametoka kufungwa na kimataifa, kafungwa hapa na kule, na karudi alipata changamoto nyingi, na enjoy ilikuwa mechi yangu ya kwanza kucheza. Mimi nikamwambia Baba Nabi, tulia, tunamula Simba bana, mimi ndio tafunga ambacho itakuwa mechi yangu ya kwanza, yani natakiwa kufanya jambo nzuri, na nikafunga, tukafanikiwa kushinda ile mechi na alifurahi sana.
Unaruka naye.
Kipa Diarra, namba 3 Mohamed Hussein, na namba 2 Mwakenda wa Azam.
Okay.
Anaitwa hivyo.
Yes.
Pale katikati namweka Diki, namweka na Inonga. Pale katikati midfield namweka Aucho Dr. Mpira, namweka yeye na Yasin Mzamir.
Mzamiru.
Wawili pale chini, wawili pale, alafu namweka na Chama namba 10.
Lungu Kunda.
Pembeni namweka Saido, upande moja, na mimi nipo au sipo?
Ujiweke kama unakaa.
Pale katikati mzee wa kutetema bana. Yani kwanza mimi namshukuru Mungu kwa sababu malengo ambayo ya timu, malengo ya mimi binafsi nimefanikiwa. Na jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua ligi yetu ya Tanzania watu wengi wanasema iko chini, wanadharau, unaelewa. Lakini ukija ushafika Bongo ndio utaelewa ya kwamba hii ligi ngumu. Na ukiangalia kuna wachezaji wazuri wengi sana, timu mbalimbali. Na mimi nimefanikiwa kuwa top scorer na MVP, yani sio jambo ndogo. Ni kitu ambacho nimepambana sana msimu huu, kwa sababu msimu ulikuwa mgumu na msimu mzuri kwetu, na mimi binafsi nimeweza kufanikiwa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na nina furaha. Ndio maana mwanzo unaniambia mbona nakuona kama na furaha. Nina furaha kwa sababu nimemaliza kazi na nimemaliza kazi vizuri, nimefanikiwa, nimepata kila kitu na namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi sipendi fujo au mambo mengi tokea kwamba Fiston alifanya hivi, hapana. Tunaona mimi nimefika Tanzania, watu wamenipokea vizuri, nimeishi nao kwa upendo, viongozi, wachezaji, benchi la ufundi. Hata hivi leo Nabi haipo, tunawasiliana, Kocha Kaze, unaelewa, tulikuwa naishi kama familia. Hata leo naondoka Yanga, sisi kuondoka kwa fujo au kwa kelele, unaelewa. Yani sijawaza vitu vingi kwa sababu unajua kwenye mpira kuna mambo mengi. Mpira hawa watu leo wamekuja kwa sababu wameniona Yanga, wameniona nimefanya vitu vizuri, nimefanikiwa, na kwa hiyo lazima nitumie akili nyingi. Lazima nitumie akili nyingi ya leo hata kesho hata baadaye, nisije tena kuwaza ya kwamba kama nilifanya hivi, kama nilifanya hivi, niliwaza hivi, hiki kitu hakipasha kutokea. Unaona, na mimi nina familia, mke, watoto, baba, mama wote wapo, unaelewa, wadogo. Yani kuna mahitaji mengi sana, unaelewa. Na kuna watu ambao wananisupport. Unajua sisi wachezaji tunakuwa focus kwenye mpira, alafu vitu vya nje hatuviangalia sana. Sasa wale watu ni watu ambao mtu anakuja anakushauri, bwana, umeonaje, waza hivi, na mimi naikaa kwa sababu decision ya mwisho mimi, kwa sababu mimi ndio nacheza mpira, unaelewa. Hata leo kuna jambo nataka kuongea hapa, watu wanasema nikimposti Yasmin au mdada hivi 1 2 3, yani mimi sitaki niingilie mambo ya Fei kwa sababu mambo ya Fei iko tofauti na mambo ya kwangu, unaelewa. Yasmin ni manager wangu, ni mimi mtu mzima, unaelewa. Yeah, mimi mtu mzima na leo nina miaka 29, naanza kwenda 30. Yani Mtu mzima kweli. Yeah, unaelewa. Sasa mimi mtu hawezi kuja au Yasmini aje niambie bwana, wewe uondoke kabisa, hapana. Yeye acheze mpira, mimi ndio nacheza mpira. Unaelewa? Yani decision itatoka kwangu mimi ya kwamba mimi napenda hiki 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 hiki. Yeye atakubali kushauri, atanishauri bwana, unaona hapa tunaweza kufanya hivi fresh, lakini maamuzi ni kwangu mimi mchezaji, unaelewa? Imetokea mchezaji kaamua kuondoka, kasema mimi Yanga sitaki tena, mimi naondoka. Sasa yeye Yasmini kama Yasmini atafanya nini? Ndio maana nimekwambia sisi wachezaji sisi ndio tunaamua ya kwamba bwana mimi nacheza hapa, unaelewa? Wewe unawaza kama Fei alisema mimi nabaki Yanga, Yasmini hawezi kumlazimisha aondoke? Hawezi kumlazimisha kwa sababu Fei ndio anacheza mpira, mwenyewe akaamua kuondoka, unaelewa? Na kwa hiyo nilipenda kuweka hilo wazi watu waelewe ya kwamba sisi wachezaji ni sisi ndio tunaamua. Sisi ndio tunaamua. Hakuna mtu ambaye anaweza bwana wewe Fiston bwana fanya hivi, hamna bwana, hawezi. Kwa sababu yeye acheze mpira.
Ni wewe.
Mimi nikiteseka huko au niteseke hapa hapa, yeye ndio anateseka.
Ni wewe.
Naenda uwanjani napambana ni yeye.
Ni wewe.
Sio yeye.
Ni wewe.
Nikipata injury mimi hivi niliumia kidogo Morogoro, ni yeye. Sio yeye, mimi hapa.
Sawa, nimekuelewa sana Fiston.
Yaani kwa hiyo sisi ndio tunaamua. Mimi kwanza mashabiki wetu wa Young Africans ni watu ambao wana upendo. Na mimi niliona kitu tulienda kucheza Zanzibar, Yushu ya Fei Mulinga kaingia uwanja nzima umempigia mikono. Yeah, yani inaonyesha kwamba watu wana upendo, wamempenda mchezaji wao, unaelewa. Na hata leo achezi Tanzania, anacheza Uarabuni, unaelewa. Lakini wanaendelea na ule upendo, unaelewa. Sasa mimi ndio maana nimekwambia hapa, mimi sipendi fujo au nini, mimi napenda twende vizuri, unaelewa, kwa sababu ni watu ambao wamenisupport sana. Mimi nikiwa na mechi, yani napokea message nyingi Instagram, watu ambao wana namba yangu wananicheki, wananitumia bwana, kesho tunataka tuteteme bwana, pambana kesho tupate pointi 3. Mashabiki. Yeah, sababu na mimi nikiwa kambini na kwa nachukua muda wangu wa kuchukua simu naangalia nini, naona message watu wanakusupport, unaelewa. Sasa mtu ambaye anakutumia message anakusupport kwamba bwana kesho pambana tutafuta pointi 3, lakini na wewe ufunge, na tunakombea. Unaona mtu anakombea Mungu, anasali na unaenda kweli, kesho tunapambana tunapata pointi 3 na anafunga, unaelewa. Yani watu kama hawa ni watu ambao wa kupongeza. Mimi nawapongeza sana kwa sababu wametusupport. So mimi mwenyewe wanasupport wachezaji wengi, unaelewa. Kuna kipindi ambayo Azizi alikuwa perform tena vizuri na alikuwa ananionyesha message, tunaona Kiswahili kinamsumbua, wananionyesha kwamba bwana angalia, sasa watu wanakupush, wanataka wakuone ule Azizi ule alikuwa naona, unaelewa. Sasa nikamwambia bwana pambana, akarudi kwenye fomu yake na akaonyesha vitu vikubwa. Na kwa hiyo wanaonyesha kwamba wanapenda wachezaji wao, wanapenda timu yao ifanikiwe, mchezaji afanikiwe, afanye vizuri, unaelewa.
Nakuelewa.
Na kwa hiyo mimi nitaomba waendelee kusupport wachezaji wao. Sisi hapa waendelee kutusupport kwa sababu hivyo wanatusupport na sisi tunapata nguvu ya kwamba tuna watu wanatutegemea, unaelewa. Yani lazima nipambane, nifanye vizuri, wale watu wafurahi, kwa sababu sisi tukifanya vizuri kitu ambacho wao wanapata ni furaha tu, hakuna chochote. Sasa mimi napata furaha, napata na hela nika mfukoni. Yeah, unacheza na hela wewe. Hela muhimu sana.
Sawa.
Ndio hivyo mpira leo unaweza kupewa thank you hapa, kesho unakuwa mfalme. Yani mpira iko hivyo.
Ni kweli.
Yeah, ni rafiki yangu, tunaongea pale tulikuwa Kongo, tulikuwa nakutana tunapiga story. Sasa tunaelewa Tanzania mambo ya Simba na Yanga, wakinikutana tunapiga story, itakuwa mambo mengi au Fiston akaongea nao.
Itakuwa mambo mengi.
Lakini Kongo kawaida hapa tunaenda timu ya taifa na safiri naye kwenye ndege moja, kule Kongo chumba moja naye kimataifa, unaelewa. Atamisi vitu vingi, atamisi vitu vingi kwa sababu yule sisi tulikuwa tunamchukulia so baba, kwa sababu tulikuwa tunamuita baba Nabi.
Baba Nabi.
Unaita mtu baba Nabi yuko kama bibi, unaelewa. Yani mtu ambaye tulikuwa tushamzoea sana, na yeye amejua kila mchezaji, anajua huyu akiwa hivi hayupo vizuri, huyu yuko vizuri, yani aliweza timu yake, kwa sababu unajua kocha kama ushajua wachezaji wako wote ndio na wewe utafanikiwa. Na atamumisi kwa vitu vingi. Ni kocha ambaye nimekuja naye chini yake nimefanikiwa na tumefurahi pamoja na tumepita kuna wakati tena mgumu tena pamoja, unaelewa. Yani juzi niliongea naye na mimi nikiongea naye mimi namtakia tu kila la heri ya kwamba mpira njoo hivyo, leo huko hapa, kesho huko pale, unaelewa. Yani nitamkumbuka kwa vitu vingi. Msimu uliopita ni mechi ya Ngao ya Jamii, mechi ya Simba na Yanga, ile nilifunga.
Simba ambao mlishinda goli 2.
Amna, msimu uliopita ile mechi ametoka kufungwa na kimataifa, kafungwa hapa na kule, na karudi alipata changamoto nyingi, na ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza kucheza. Mimi nikamwambia Baba Nabi, tulia, tunamula Simba bana, mimi ndio tafunga.
Unaruka naye.
Ambayo itakuwa mechi yangu ya kwanza, yani natakiwa kufanya jambo nzuri, na nikafunga, tukafanikiwa kushinda ile mechi na alifurahi sana. Unajua hata mazoezini nakuwa najitahidi sana. Unajua mpira sana sana inatakiwa ufanye mazoezi ya peke yako na mazoezi ya timu. Yani mimi zamani nilikuwa nakimbia sana, lakini nakutokana, unaona unakuwa na majukumu mengi, unatakiwa kufunga. Sasa ukimbia, ukianza kukimbia utaanza kuassist. Kufunga hauwezi kufunga tena, utaanza kufunga mabao machache. Sasa nimeangalia msimu kwa sababu sana sana kimataifa nilikuwa natumia nguvu nyingi, unaelewa. Ukiangalia jinsi ambavyo nilikuwa nacheza kimataifa na kucheza mechi ya ndani kwa tofauti, kwa sababu tulikuwa na kitu ambacho tulikuwa nataka. Sisi tulikuwa nataka kombe sisi wachezaji, kwa sababu tuliangalia uwezo wetu na uwezo wa timu ambayo tulikuwa nakutana nayo, ya kwamba sisi tuna uwezo wa kuchukua kombe. Ndio maana kila mtu alikuwa anajituma nafasi yake afanye vizuri, na mimi ndio nilikuwa nawaongoza, unaelewa. Unaona hapa Tanzania kuna wachezaji wazuri sana, na wale wachezaji unatakiwa kuwapush, unaelewa. Ukimpush unamwamini ya kwamba huyu mchezaji mzuri na ataingia uwanjani hivi anafanya mechi yake nzuri, unaelewa. Sasa kwa hiyo mimi nilikuwa nawaambia bwana, kimataifa hiki tutaenda mbali kwa sababu tuna uwezo, tuna wachezaji wakubwa hapa. Ni swali la kujiamini tu. Yani mimi kabla ya mechi change room nawaambia bwana, nina hizi yani nyinyi mfunge kule nyuma.
Mbili. Kabla ya mechi. Mimi nina mbili mbele.
Utamwona kamanda yangu Diki pale nini wa Bakari Baka, yani Baka anapika tackling mara hata mara ngapi wanapambana, kuna mimi kule mbele, na mimi nahakikisha ya kwamba jinsi ambayo niliwaambia lazima nifunge, unaelewa.
Mwamnyeto.
Yani njoo kitu ambacho kilikuwa natufanya na tulikuwa na upendo kwenye timu yetu. Unajua kulikuwa kipindi ambacho watu walikuwa wanaongea Mayele mchoyo, hataki kuleta pasi, anataka kufunga mwenyewe, anapenda sifa.
Yes. Sasa hivi
Unaona vitu vyote nilikuwa naviona tu. Unajua mimi kwanza ni kutafuta nini matokeo ya timu, unaelewa. Yaani mi nikiingia uwanjani mimi kichwani timu ishinde, muhimu sana, na mimi nifanye kazi yangu. Kuna kwa mpira ambaye ilikuwa natokea kwamba mtu yuko pale, sometimes simuoni, yani sijamuona, nimepiga shuti. Na kuna maamuzi ingine nimekuona kabisa, yeah, nakataa kukupa, najaribu mwenyewe.
una shoot mwenyewe. Hata ikiwa ni mbali.
Najaribu mwenyewe.
Kitokeo umekosa?
Ya, imetokea, kila mtu anakosa. Kila mtu anakosa, inatokea. Ndio vizuri maneno ije, alafu na wewe unaangalia, kama nilimpa pale angefunga, au hata mimi hivi nimepiga ikiingia kila mtu atashangilia, unaelewa. Yani sometimes uwanjani lazima uanze kuamua maamuzi magumu, njo utakuwa mchezaji mkubwa, unaelewa.
Okay. Maamuzi magumu.
Magumu, unaelewa. Kuna mifano mengi sana. Mechi ya Monastir nikapewa mpira na Msonda Moloko mwenyewe pale, nikashutu mwenyewe nikafunga. Sasa kama nilikosa kama kimwekea Moloko hapa nafunga, alafu nikapiga shuti nikafunga, unaelewa.
Ukafunga.
Yani ndio vitu ambavyo vinaonyesha kwamba mchezaji lazima uanze kuamua na maamuzi magumu. Na hata Azizi, mtu anaweza hapa kumpa mpira ampe, anampa kule, njoo hivyo.
Yes. Na Azizi ana jicho.
Yeah, yani njoo hivyo. Yani njoo kuonyesha kwamba sometimes unaamua na maamuzi magumu.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Unajua mimi jinsi ambayo nacheza naangalia timu ambayo tunacheza nayo, mabeki wazito au wanakimbia.
Sasa nikiangalia kwamba wazito hawa, kwa sababu sisi tulikuwa tunachukua muda wa kuangalia wapinzani video, tunawaangalia bwana wazito bwana, lazima wakimbie, na baada ya mechi lazima waende waingie kwenye barafu, unaelewa? Yani ni kama ishakuona wewe mzito bwana, kazi unayo.
Unakumkimbiza.
Yani tutakimbia dakika zote, unaelewa. Kuna jamaa mmoja wa mechi tulidraw hapa bila bila, mechi ya hii timu ya Nigeria tuliwafunga kule kwa mbele hapa bila bila.
Mbili, yes.
Yule beki kuna mpira nikamtangulizia, tukakimbia naye, kanikokota kwenye jezi, alafu kaniambiaje, alikuwa anaongea Kifaransa, Kaniambia bwana, mbona wewe uchoki?
Serious.
Kaniambia mbona uchoki?
Kimya kimya.
Kamwambia mimi hapa tutakimbia paka basi Mkapa, unajua Mkapa, alafu ule uwanja naujua vizuri, unaelewa.
Okay. Nakuelewa.
Yani mimi naangalia mabeki kama wazito au kama wakimbia au wanakimbia kawaida, kwa sababu mimi najua mimi na speed. Nachukua naweka pale, tukimbie. Mwezi kwa watatu wa nne, mimi siogopi. Nachukua mpira naingia pale pale. Ukichukua mpira unachukua. Dr. Aucho atafanya kazi yake ya ukaba. Sitaki tena watu wagasi au Mayele ametukosea heshima ya kwamba sisi wakamiaji.
Uliwahi kuambia Azam FC ni wakamiaji?
Unajua, sikia sasa nikwambie. Mimi nimesema hivi. Nimesema mimi nimeongea kitu ambacho kimetoka moyoni. Kwa sababu hapa watu hawapendi ukweli. Watu wanapenda sisi wote tuko wanafiki, hamna. Mimi siwezi kuwa mnafiki. Azam nimesema Azam ni timu nzuri, wana wachezaji wazuri wakubwa. Lakini kwenye mechi kubwa wanacheza vizuri. Kwenye mechi ndogo hao ni wale wachezaji. Hata Fei naye juzi nilimwambia, sha umeenda kule kule kuchukua ubingwa, lazima mwanze kushinda mechi ndogo. Mkishinda mechi ndogo kubwa, mnaweza mna draw, mna draw, mna draw, mnachukua ubingwa. Sisi mwaka jana, msimu uliopita ule tumechukua ubingwa vipi? Yaani Simba tulimfunga? Hatujamfunga. Tumeshinda mechi ndogo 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 ndogo, Simba draw draw, Azam tukamfunga, mabingwa. Nilimwambia hivyo, yani mjitahidi mechi ndogo mshinde, msikamie tena. Nishasema sana mimi tena leo jamani, mtaua.
Leo.
Unajua hii stari ni ya muda mrefu sana, muda mrefu, lakini kulikuwa watu ambao watu wengi walikuwa hawajui. Tulikuwa watoto, kuna rafiki yangu ambaye alikuwa tunacheza mpira mikoani mikoani,
Mbuimayo.
mpira mikoani mikoani. Sasa nilikuwa na rafiki yangu alikuwa anapenda sana, yeye akifunga anafanya hivyo kwa wadogo. Sasa tukaanza kuwa, alafu yeye akastaafu mpira, akaendelea na kazi zake, vitu vingine. Na mimi nikaichukua. Sijui kama alitoa wapi. Kipa Diarra, namba 3 Mohamed Hussein, na namba 2 Mwakenda wa Azam.
Okay.
Anaitwa hivyo. Pale katikati namweka Diki, namweka na Inonga. Pale katikati midfield namweka Aucho, Dr. Mpira, namweka yeye na Yasin Mzamir.
Mzamia.
Wawili pale chini, wawili pale, alafu namweka na Chama namba 10.
Kiungo kundi.
Pembeni namweka Saido, upande moja, na mimi nipo au sipo?
Ujiweke kama unakaa.
Pale katikati mzee wa kutetema bana. Upande moja na siwezi kujitoa.
Huwezi kujitoa.
Upande moja namweka Prince Dube. Yeah.